Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu, karibu sana. Leo tupike katles za nyama. Kaa nami basi mwanzo mpaka mwisho, pia na kuonyesha jinsi nilivyosaga nyama ya kupikia katles hizi bila kutumia mashine wala blender. Karibu sana basi tuwe wote. Kwa kwanza sasa nimeanza kuandaa hiyo nyama na ubao huu hapa ama kibao hiki cha jikoni. Tatumia pia kisu hiki hapo na mtwangio, tauonyesha baadaye. Na hapo sasa na steki ya nyama ya mbuzi, nimetumia nyama ya mbuzi. Nitaikatakata kwa kutumia hichi kisu, nitakatakata vipande vidogo vidogo. Na kisu inabidi kiwe kikali ili kikate nyama vizuri. Kwa hiyo mimi hapo nakata vipande vidogo vidogo kwa kutumia hicho kisu. Na kama kisu chako kina uzito, itakuwa vizuri wakati unakata vipande vidogo vidogo, utaendelea kupiga piga ili nyama yako isagike. Yani kama hivi ninavyofanya mimi. Na kama kisu chako kina uzito, basi inasagika tu nyama yako vizuri. Lakini mimi kisu changu hakina uzito. Kwa hiyo tunaendelea hapo kuifanya nyama iwe vipande vidogo vidogo, ili baadaye nitumie mwichi au mchi kuisaga zaidi. Kwa hiyo nimeendelea hapo kuisagasaga na kisu kama hivyo. Na baadaye nitakuja sasa kuimalizia kuilainisha na mchi huo hapo, na mchi ambao una uzito kama hivyo, na malizia kuponda ponda. Na hii inakuwa rahisi kwa sababu tayari nimeshaikatakata vipande vidogo vidogo kwa kutumia kisu kikali. Kwa hiyo hapo naponda tu kumalizia izidi kuwa laini, nyama yangu izidi kusagika, na nyama yangu ilikuwa ipo tayari kama hivi. Hapo nyama imeshasagika vizuri na ipo tayari. Kwa hiyo kama huna umeme au umeme umekatika na unataka kula vitu vya nyama, hauna mashine, unaweza ukafanya kama hivi. Basi na hapa naendelea kuandaa nyama yangu sasa, naipika, nimeiweka kwenye moto hapo, na ikoroga koroga ili isifungane fungane. Nyama ya kusaga ina kawaida ya kufungana fungana. Hapo sasa hivi natia kitunguu saumu, tangawizi, chumvi kwa ajili ya ladha. Sijatia limao kwa sababu limao nimepikia kwenye viazi, yani nimechemshia kwenye viazi. Kwa hiyo nilipika nyama yangu na hiyo hapo ni garam masala kwa ajili ya ladha na harufu nzuri. Hivyo ni vitunguu maji vidogo vidogo nimeviweka hapo. Na nilichemsha viazi na venyewe pia nimeviponda. Baada ya kuiva vizuri nimeponda na nilichemshia na chumvi na ndimu kwenye viazi. Na mahitaji yangu ya katles yapo tayari na nyama ya kusaga tulioiandaa hapo, viazi nilivyoviponda ponda, ngano kwa ajili ya coating na mayai pia kwa ajili ya coating, yani yai moja hilo nitatumia kwa ajili ya coating ya mwisho. Sasa hivi ninatia nyama niliyosaga kwenye hivi viazi nilivyoviponda, kisha nachanganya kwa mkono hapo. Mkono ndio utakiwa misafi. Nachanganya, na baada ya kuchanganya kuchanganyika, sasa nakuja kutengeneza katles zangu, na nimepaka mafuta mkononi, alafu natengeneza shape ya katles. Unaweza ukatengeneza shape yoyote. Mimi leo natumia hiyo round ambayo imekaa flat na hiyo shape nyingine ya urefu refu. Hiyo hapo nanyosha nyosha katles yangu napata shape ya hivyo. Na unaweza ukatengeneza shape yoyote. Na baada ya hapo basi nazikoti kwenye unga wa ngano hapa, na sio lazima kukoti kwenye unga wa ngano, unaweza ukakoti kwenye chenga za mkate ama kwenye mayai direct na ukaanza kuchoma. Ila mimi nimependa hivi. Na koti hapo naweka, na sasa hivi naandaa yai. Coating ya mwisho nitaifanya ya yai. Nimepiga vizuri hapo na mafuta yangu wakati huu yapo jikoni. Nachukua katles naitia kwenye mayai na naanza kuchoma kwenye mafuta yaliyopata moto vizuri. Mafuta inabidi yapate moto. Naziweka hapo, na pia hazitakiwi kukaa sana jikoni sije zikaungua, kwa sababu tayari nyama imeiva, viazi vimeiva na mayai hayachukui muda kuiva. Kwa hiyo ni unageuza tu na kutoa sawa, yani hazikai sana, na hata hivyo mafuta yanakuwa yamepata moto. Kwa mimi hapo sasa hivi nazigeuza na bado nina nafasi humu kwenye pani yangu, namalizia kuweka hizi nyingine. Na hizi ambazo niliweka mara ya kwanza zipo tayari, nazitoa hapo kama unavyoziona. Na huku naendelea kuchoma nyingine zilizobakia. Kwa hiyo mimi nilipika katles zangu zote kwa njia hiyo. Kama ni mgeni hapa, nikukumbushe usiache kusubscribe kwa ajili ya video nyingine nyingi za mapishi hapa hapa jikoni kwa Mama Swaumu, na kwa ajili ya aina nyingine za katles. Na katles zangu zilikuwa zipo tayari kama hivyo. Zilikuwa nzuri sana, zilikuwa tamu sana, zina ladha nzuri.
Kama hivi unavyoziona. Na sasa tuangalie ndani zinafananaje, zipoje ndani. Ndani zilikuwa kama hivi. Matumaini yangu umependa. Kama umependa usisahau kulike, comment, kushare, kusubscribe. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia. Kwa heri.